بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، ni muda mwingine biidhnillahi ta'ala wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi tunakwenda kuzungumzia moja katika mambo muhimu ya kiitikadi inda Shia al-Ithna Ashariya. Kama tulivyoahidiana kwamba leo biidhnil bari tabaraka wa taala tutaizungumzia ndoa ambayo inajulikana kwa jina la ndoa ya mut'a, nikahul mut'a, ndoa ya mut'a. Tutaizungumzia ndoa hii kwenye vipengele vinne vitano. Kwanza, nini kinakusudiwa pale panaposemwa ndoa ya mut'a? Maana ya ndoa ya mut'a kwa Mashia, maana ya ndoa ya mut'a kwa Mashia, na ndoa hii asli ipo kwao mpaka hivi sasa, ijapokuwa kihistoria iliwahi kuwa halali, lakini katika vita vya Khaibar Bwana Mtume akaikataza aina hii ya ndoa. Alikataza ndoa ya mut'a na alikataza kula nyama ya punda katika vita vya Khaibar. Sasa ukija kwa Mashia, hii ndoa kwao bado ipo na wameiboresha zaidi katika kutengeneza mazingira ya wepesi kwenye kuiendea ndoa hiyo. Ndoa ya mut'a wanasema huwa zawajul muaqqat, ni ndoa ya muda. Walittifaqu sirriyu, na makubaliano ya siri, baina arrajuli wal mar'a, kati ya mwanamme na mwanamke, ala mumarasati aljinsi bainahuma, juu ya kustarehe baina yao, kufanya tendo la ndoa baina yao, bishartin wahidin faqat, kwa sharti moja tu, kwa sharti moja tu ili ndoa hiyo isihi. Ma huwa alla takuna almar'atu fi ismati rajulin akhar, kwa sharti mwanamke huyo anayeolewa ndoa ya mut'a asiwe kwenye mahusiano ya ndoa na mwanamme mwingine. Ikiwa hana mahusiano huyo mwanamke ya kihalali na mwanamme mwingine, kwa Mashia inafaa mwanamke huyo kuolewa ndoa ya mut'a. Katika maajabu ya ndoa hii, la yahtaju al-amru fihi ila shuhud wala ila i'lan bal wala hatta idhni alwali. Ndoa hii haihitaji mashahidi, ndoa hii haihitaji kutangazwa, haihitaji wala idhini ya walii wa mwanamke. Mashahidi hawahitajiki kwamba jamani kuna ndoa hivi na hivi watu wahudhurie, hamna hicho kitu. Wala wali kuidhinisha kama ni baba au wali mwingine aliyekuwepo kwao, hilo jambo hamna. Kwa maana yake ni kwamba Ndoa ya muta inawezekana akakubaliana mwanamke na mwanamme, mwanamke na mwanamme, kama vile wametongozana wakaenda gesti au wakaenda kwenye nyumba, lakini kabla ya kukutana kimwili kuna maneno mwanamme akayasema kuonyesha kwamba ndo nakuoa. Tayari wako faragha, ndo anamuelezea kwamba nakuoa kuanzia sasa mke wangu. Na inawezekana wakakutana kwa hiyo mara moja, baada ya hapo wakaachana, ni sahihi. Haya, ndoa hii yatimiaje? Kabla sijaenda mbele, ni nukuu maneno ya shekhe wao ambao anaitwa At-Tusi. Qala al-Imam At-Tusi kwenye kitabu chake An-Nihaya, anasema maneno haya: yajuzu, inafaa, an yatamattaa biha, mwanamme kustarehe na mwanamke, ndio hiyo ndoa ya muta, min ghairi idhni abiha, hata bila ya idhni ya baba yake kama wali, wa bila shuhud, na hata bila ya mashahidi, wala i'lan, na hata bila ya kuitangaza ndoa. Ile hali Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi sahihi, la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin, hakuna ndoa itakayokuwa sahihi isipokuwa panapokuwa na walii na mashahidi wawili waadilifu. Hakuna ndoa ya siri katika Uislamu, na hizo ambazo zinaitwa za siri ili ziwe sahihi, watu wanakusudia kwamba wanaojua ni idadi ndogo. Lakini ndoa ya siri kwa maana mwanamke na mwanamme, hakuna watu wengine baina yao, hakuna hiyo ndoa. Sawaan awe ni mtoto wa ndani ya ndoa huyo binti au wa nje ya ndoa, lazima papatikane mtu ambaye anaitwa alwali. Qala alayhi salatu wassalam, as-sultanu waliyu man la waliya lahu, kiongozi wa Uislamu ni walii kwa mwanamke asiye na walii. Labda mwanamke ni wa, binti ni wa nje ya ndoa, umefika wakati anatakiwa kuolewa, hana baba wa kumsimamia kama walii huyu binti, lakini kiongozi wa dini atasimama nafasi ya walii. Maana yake ni kwamba walii wakati wa ndoa lazima awepo, lakini kwa mashia hiyo habari hakuna. Jamani, kwa wenye mabinti zao hili linawaingia. Ina maana binti yako akishakuwa huko, mtu akimtamani wewe wala huna taarifa, anaweza akaolewa baada ya Isha, baada alfajiri kaachwa, halal kwao hii. Anaweza akaolewa baada dhuhuri saa 9:30 kaachwa, wewe huna taarifa, unasikia tu alipita kwa huyu, alipita kwa huyu, alipita kwa yule. Na kuna matukio yametokea kwa mujibu wa ndoa hizi za muta ambazo zinakubalika kwa mashia, na sisi hatupendi kuwasemea, bali vitabu vyao ndivyo ambavyo vitawasemea. Ni maneno gani ambayo mwanamume anaweza kuyasema mbele ya mwanamke kwa mujibu wa mashia ili ahesabike kwamba huyo mwanamke kwake ashakuwa halali? Amepokea shekhe wao Al-Kulaini kwenye kitabu Al-Kafi na kwenye kitabu kingine Al-Furu'. Al-Kafi mjeledi wa 5 ukurasa 440 55 455. Amesimulia kuwa Al-Ja'far as-Sadiq, kiongozi wao wa sita huyu, suila, aliwahi kuulizwa, na si kweli, wamemsingizia tu. Aliwahi kuulizwa, kaifa aqulu idha khalawtu biha, nisemeje pale ninapokuwa faragha na huyo mwanamke ninayetaka kumuoa muta. Tayari wako faragha, washazungumza waliozungumza huko mtaani, wako faragha sasa, ni kama vile wanataka kuzini, sasa wanatafuta njia ya kumhalalisha kwa hicho kipindi. Kwa hiyo anasema Al-Ja'far as-Sadiq aliulizwa, idha khalawtu biha fama aqulu laha, ninapokuwa faragha na mwanamke nisemeje ili awe halali kwangu? Qala, akasema, taqulu, unasema haya maneno, atazawajuki mut'atan ala kitabillahi wa sunnati nabiyihi, na kuoa ndoa ya mut'a. Unamwambia mwanamke, na kuoa ndoa ya mut'a kwa mujibu wa kitabu cha Allah na suna za mtumewe. La waritha wala maurutha, wewe mwanamke huna haki ya kurithi kwenye mahusiano haya, wala huna haki ya kurithiwa. Wayasema mapema haya, la waritha wala maurutha, wewe si mrithi wala mrithiwa, wewe mpita njia tu.
Kadha wa kadha yauman, na utakuwa mwandani wangu kwa siku kadhaa au kwa miaka kadhaa, na mahari yako yatakuwa ni kiasi kadhaa, na unayataja yale mahari mlioridhiana wewe na yeye. Wewe unazungumza, yeye anasikiliza, ukishamaliza ashakuwa mke. Jamani, kama sio hujuma nini? Kuna tofauti gani kati ya ndoa ya namna hii na uzinifu? Kwa hiyo haya ni maneno ambayo wanasema unaweza ukayasema na hapo ndoa inakuwa tayari imeshatimia. Ukianza kuyachambua haya maneno, hakuna ndoa ambayo itatimia kupitia maneno haya. Atazawajuki, na kuoa. Mtu haoi bana, aozeshwa. Kwa hiyo kumwambia mwanamke na kuoa, wewe ukawa ndio wali, wewe ukawa ndio mume, hakuna ndoa ya sampuli hiyo. Sigha uliopo uzawijuka, na kuozesha, kwa maana mwenye binti yake wali ndiye ambaye anasimamia jukumu la kumkabidhi mke huyo mume ambaye ameridhiwa na wali. Sasa hapa sigha inaonyesha kwamba atazawajuki, mimi mwenyewe na kuoa, hili halipo. Yani hata kwa yule mwanamke ambaye tayari ni mtu mzima, wachilia mbali mwari, hili halipo. Sawaan awe mwari lazima pawe na walii, au awe mtu mzima ala sahihi lazima vile vile pawepo na walii. Ndiyo maana ya maneno ya Mtume, la nikaha illa biwaliyin, hakuna ndoa itakayokuwa sahihi isipokuwa panapokuwa na walii. Leo kwa bakhti kuna wanawake wakishakuwa watu wazima, labda aliwahi kuolewa akaachika, au aliwahi kuolewa mumewe akafariki, amekaa muda maskini hajapata bakhti ya kuolewa na mwanamume mwingine. Sasa baadhi ya watu hawa wanaopenda kuhujumu haki za kisheria, mwanamume anaweza akatokea akamfuata kwamba mimi nataka nikuoe lakini kwa siri, nataka nikustiri lakini kwa siri, mimi tayari nina mke. Sasa nakuona unavyohangaika na kuonea huruma, nataka nikustiri kama mke wa pili lakini kwa siri. Vyema, lakini nini maana ya neno kwa siri? Kwa siri ili iwe halali, bi maana wasijue watu wengi, tuwe angalau hata watano hapo, mimi labda babio au kakio, wali wako yoyote, na mashahidi wawili, hata na watu wengine wawili watatu. Ikiwa hivi, hii sio ndoa ya siri, hata kama watu wataita ya siri, kwa sababu wali yupo na mashahidi wawili wapo. Bimaana ndoa inasihi panapokuwa na watu watatu wanne, bwana harusi wa kwanza wali, wawili mashahidi, watatu hao, wanne bwana harusi. Hii ndoa ni sahihi na wala si ndoa ya siri, hata kama watu wataita ndoa ya siri. Sasa watu wanapokosea kwamba nataka nikuoe lakini kwa siri, usimwambie mtu. Mwanamke inawezekana anahitajio la mume, anasema sawa, simwambii mtu. Kinachofanyika ni nini? Ataitwa ustazi tu. Kwa hiyo atakaa hapa bwana harusi na hapa ustazi. Huyu mwanamke ana mawalii, lakini inawezekana ustazi akapangwa akapangika. Ustazi bana, huyu tayari mtu mzima, si wajua mtu mzima aweza akajisimamia mwenyewe. Dunia siku hizi ukiongeza inawezekana ikawa balaa. Sasa sisi tunachotafuta ni kheri, naomba nifungishe mwalimu. Sasa mwalimu amshika mkono bwana harusi, nimekuozesha wewe. Mwalimu amuozesha huyu binti, huyu nani yako? Kama mwalimu umeidhinishwa na walii, he wallah, hata kama walii hayupo, dhalika jaizun, hilo linafaa. Kwa hiyo kama ndoa itafungwa kwa namna hii, hata kwa wale ambao ni wanasunna, ndoa hii batili, lazima idhni ya walii ipatikane madamu walii yupo. Kama walii hayupo, huyu ustadhi anaweza kweli akasimama nafasi ya walii, lakini kama walii yupo, ni lazima walii apatikane kwa kuwepo yeye mwenyewe au kwa kutoa idhini. Kwamba bana, mimi labda niko Dar es Salaam, ndoa yafungishwa Kigombe, nimekubali binti yangu aolewe, au nimemwakilisha fulani atasimamia hilo swala. Lakini ikiwa ya siri, kwa maana hii mmekaa tu nyinyi wenyewe wawili mwashikana mikono, hapo hakuna ndoa. Lakini kibaya zaidi kwenye haya maneno ya kishia kwenye ndoa ya MUTA'A, kuna kipengele pia, kuna angalizo hapa, la waritha wala maurutha. Wewe na kuoa lakini hurithi wala hurithiwi. Kwa inawezekana ikawa ni ndoa kwa miaka 5, ikitokea huyu mke kafariki, wewe humrithi, na ikitokea wewe umefariki, yeye hakurithi. Na hiki ni kipengele muhimu kwao.
Na hii ni dhulma, lianna Allah tabaraka wa taala yaqulu lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walinnisa'i nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabuna mimma qalla minhu au kathur nasiban mafruḍa. Mwanamke anatakiwa arithi iwe itakavyokuwa, mali iwe haba au iwe nyingi. Kuna watu sita hawa, iwe itakavyokuwa, yani kwenye urithi lazima wapate, iwe itakavyokuwa lazima wapate kama wapo. Wa kwanza baba, wa pili mama. Yani ukifa wewe una baba una mama, kuwa na mali haba itakavyokuwa, lakini kama kipo cha kugawiwa hawa lazima watapata, haijalishi kingi au kidogo, lakini watapata. Watatu mke, wanne mume. Yani mke akifa mumewe lazima atarithi, kiasi chochote lazima atarithi. Au mume akifa mke lazima arithi. Mume akifa mke lazima arithi shar'an, hili lipo kisheria. Inategemea na fungu, linawezekana likawa kubwa au likawa dogo, lakini akifa mume mke lazima arithi, madamu ni mke wa kisheria. Akifa mke mume naye lazima arithi. Watano mtoto wa kike, wa sita mtoto wa kiume. Wenyewe wataalamu wa mirathi wanasema al-abawani walwaladani au walibnani wazawjani, wazazi wawili, watoto wawili, wanandoa wawili. Lakini hapa yanasemwa kabisa la waritha wala maurutha, hutaoa yani hutarithi wala hutarithiwa. Lakini pia kipengele muhimu, sharti uweke ukomo. Wewe mke wangu kwa masaa haya, wewe ni mke wangu kwa siku hizi, wewe ni mke wangu kwa miaka hii. Kwa hiyo kile kipindi kikiisha automatic, hata kama unamtaka mahusiano yanaisha, uanze tena upya. Kwa hiyo hii sigha ni sigha batili. Tusonge mbele. Hii ndoa ya mutaa wenyewe wametungiana mpaka maneno ya kuhamasishana, yametungwa maneno kuonyesha kwamba ni ndoa ambayo ina fadhila sana, ili wahamasishane katika kuliendea suala hilo. Kwa hiyo wakatunga hadithi na riwaya ambazo ni zaidi ya dhaifu katika kuhimizana juu ya swala la ndoa ya mutaa, ambapo kiuhalisia ni uzinifu huu. Katika yale ambayo wameandika kwenye vitabu vyao ni kwamba Allah azza wa jalla humsamehe yule anayefanya ndoa ya mutaa baada ya kumaliza hilo tendo la ndoa, humsamehe kwa kadiri ya matone ya maji yanayopita juu ya kichwa chake wakati anaoga. Kayasema nani haya katika Mashia? Kayasema imamu wao Al-Majlisi kwenye kitabu chake Biharul Anwar ukurasa 306, anasema hivi: An Salih ibn Uqba an abihi, imesimuliwa na Salih ibn Uqba kutoka kwa babie mzee Uqba, an Abi Ja'far alayhi salam, kutoka kwa Abu Ja'far alayhi salam, qala, anasema qultu, nilisema kumuuliza Abu Ja'far, anasema mzee Uqba, lilmutamatti'i thawabun, je, mwanamme aliyeoa ndoa ya mut'a aliyestarehe na mwanamke anapata thawabu? Qala, akasema eti Ja'far alayhi salam, in kana yuridu bidhalika wajha Allah ta'ala, ikiwa kafanya hivyo anataka radhi za Allah. Ikiwa amefanya hiyo ndoa ya muta lengo lake ni radhi za Allah, atapata thawabu. Walam yukallimha, na hatazungumza na huyo mwanamke aliyemwoa ndoa ya mutaa, kalimatan, neno walau moja, illa kataba Allahu lahu biha hasana, isipokuwa Allah anamwandikia jema. Ukizungumza naye hata neno moja tu unaandikiwa jema. Walam yamudda yadahu ilaiha illa kataba Allahu lahu hasana, na hata nyoosha mkono wake kumgusa huyo mwanamke aliyemuoa ndoa ya muta, isipokuwa Allah atamwandikia thawabu. Faidha dana minha, anapomsogelea huyo mwanamke, ghafara Allahu lahu bidhalika dhanba, Allah anamsamehe dhambi.
Fa idha ightasala, atakapooga, bimaana ashakutana naye, ghafara Allahu lahu biqadri ma sabba min alma'i ala sha'rihi, Allah atamsamehe kwa kadri ya matone ya maji yaliyoanguka juu ya kichwa chake wakati anaoga huyo bwana. Ni kuhimizana tu, ukizungumza naye thawabu, unahamasishwa, ndio mmeanza kutongozana hapo. Kwa maana hiyo, ukizungumza naye thawabu, ukinyoosha mkono wataka umshike thawabu, kadri unavyomkaribia thawabu. Mkishamaliza huo uchafu, unavyooga yale maji wakati anatiririka, kwa kila tone moja thawabu. Sasa kwa nini vijana wasitumie fursa hii ya thawabu ambayo ni fursa rahisi? Huyu bwana akashangaa, akauliza, biadadi sha'ri, kweli thawabu hizi atapata kwa idadi ya nywele, kwa yale maji anayoyatia kwenye kichwa chake? Qala biadadi sha'ri, huyu akasema naam, kwa idadi sio ya matone ya maji, kwa idadi ya nywele zilizopo kichwani kwake. Yani wakati unaoga ndo tayari sijui unaoga janaba au kitu gani, wakati unaoga unapata thawabu kwa idadi ya nywele zilizopo kichwani kwako. Sijui tuna nywele kiasi gani kila mmoja wetu, nyingi. Hii ni sehemu katika mapokezi kwa Mashia inayoonyesha kwamba kumbe kufanya mutaa haishii tu kuwa ni ibada, ni ibada ambayo ina fadhila, ni ibada ambayo ina thawabu kubwa. Na panapokuwa na fadhila kama hivi inakuwa ni hamasisho kwa wale wenye itikadi kulifanya hilo jambo. Hata ukija katika hadithi sahihi, kuna baadhi ya ibada zimetajwa fadhila zake. Raka mbili za alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake, kwa maana raka mbili za sunna kabla alfajiri. Sasa mtu unaposoma hii hadithi unahamasika, wacha niwahi kuamka nipate walau rak'ataini. Kwa nini? Kutafuta huo ubora uliofichwa kwenye hizo raka mbili. Kwa hiyo na wao wakawekeana hadithi mfano wa hizi, atakayefanya mutaa kwa kila neno anapata hiki, kwa kila kitendo anapata hiki, akioga anapata hiki. Naudhu billahi min dhalik. Je, katika ndoa ya mutaa kuna kiwango cha mahari? Hawa mabwana hawakutaka tabu, yani kwenye hii ndoa wakayafanya mambo mepesi. Wanasema ndoa hii inafaa walau kwa dirham moja, yani ni hela ambayo ni chini ya kile kiasi ambacho watu wanahonga wakitaka kufanya uchafu. Bali wengine wakasema inatosha walau kwa funda la ngano au tendeni. Kachota hivi ngano mtu akampa mwanamke, ndio mahari yako haya. Au kachukua hata kokwa moja ya tende akampa, ndio mahari yako. Anasema inatosha, wala hamna shida. Sasa hivi kuna vile vipakti vidogodogo vile vya tende shilingi 500, zaka tende tano, sijui tende ngapi. Yani kwa maana hata kile ukimchukulia kwamba haya ndio mahari yako, kwa lugha nyingine hongo, lakini wao wanaita mahari. Kwa hiyo wanasema hakuna sharti kwamba liwe duda kubwa, hata kitu kidogo. Waweza ukamchotea ngano kwenye mkono ukampa, ukamwambia ndio mahari yako. Ngano kwenye mkono ndio ifanyaje? Naam, kisheria mahari inafaa kuwa kubwa na inafaa kuwa ndogo. Laisa fi dhalika bas. Mtu anaweza akaulizwa mahari yako nini, akasema nataka juzuu ambayo labda ni shilingi 500, atanunuliwa, atapewa. Mahari yako ataka nini? Kiasi fulani, akataja kiasi kidogo, inafaa. Lakini malengo ya hawa mabwana hawa ni kuepesisha huu mchakato. Sema hatutaki makubwa huku, hata ukitoa funda la ngano tosha, hata ukitoa tende tosha. Nani kayasema? Shekhe wao Al-Kulaini kwenye kitabu chake Al-Furu' kutoka kwenye kitabu Al-Kafi, anasema an Abi Ja'farin annahu suila an mut'ati an-nisa. Abu Ja'far aliulizwa kuhusiana na hii ndoa ya mut'a, qala, akasema halal, hii ni halali, wa annahu yujzi'u fihi dirhamun fama fawqahu, na inatosha katika mahari kwenye ndoa ya mut'a mtu kutoa dirham moja au kilichozidi dirham au kilicho chini ya dirham. Inategemea ni dirham ya nchi gani, lakini labda iliyo ghali ni wastani wa shilingi 5,000. Kwa hiyo huu wepesi umewekwa ili vijana wa Kishia wasipate tabu katika Kuliendea ovu hili na kuuendea uchafu huu. Kilichotokea nini? Ukienda hata kwenye chimbuko la Mashia nchi ya Iran, baadhi ya magazeti watu wamefanya utafiti wakaandika matokeo ya utafiti wao kupitia athari za ndoa ya mutaa. Gazeti moja ambalo linaitwa Majallatu Shiraa Ashiia, toleo la 684, wameeleza baada ya utafiti kwamba katika nchi ya Iran wanapatikana takriban kipindi hicho watoto wasiopungua 250,000, watoto wa mtaani kipindi hicho, ambao ni zao la ndoa za mutaa. Na hawa watoto wanakuwa ni kama vile hawana wazazi, sababu mara nyingi wanaoa ndoa ya muta hawana malengo ya kupata watoto. Hata akimwacha mwanamke na ujauzito inakuwa habari yake ndio halas, habari hiyo inakuwa imekwisha. Mmoja katika waandishi vile vile wa magazeti, yeye aliandika kitabu akakiita Al-Mut'a fi Iran, akasema almadinatu al-akthar inhilalan ala as-sa'id al-akhlaqi fi Asia, mji wa Iran ndio mji ambao hauna adabu katika maadili kwenye bara la Asia. Kuna mmoja katika wanachuoni aliwahi kuwa mshia, fahadahu Allah, Allah akamuongoza akatoka kwenye ushia akaja katika itikadi sahihi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, anaitwa Hussein al-Musawi, ambaye aliandika kitabu Lillahi thumma litarikh. Lillahi thumma litarikh. Huyu bwana baada ya kutoa kitabu hiki aliuawa, sababu aliwafedhehesha sana mashia, maana alikuwa anawajua ndani nje. Tumsikilize na yeye anasemaje. Na alikuwa katika wanafunzi wa al-Imamu al-Khumaini, kiongozi mkubwa huyu wa Kishia. Anasema katika madhara aliyotokea na maafa kupitia muta, anasema ilikuwa ni kawaida mno mtu kutembea na binti alafu akatembea na mamie, au kutembea na binti alafu akatembea na dadie, kutembea na binti alafu akatembea na shangazie, au akatembea na mamdogoye, na wala hana habari, sababu hakuna muda wa kuulizana wewe wa nani, wahusianaje na fulani. Watu wamekutana, wamependana, basi mwanamme atamka maneno kumhalalisha huyu mwanamke, wanaendelea na habari zao. Akasimulia kisa kimoja kwenye kitabu chake ukurasa wa 44, Lillahi thumma litarikh, jina la kitabu. Anasema aliwahi kunijia mwanamke mmoja akaniuliza kuhusiana na tukio ambalo limemtokea. Kwanza, mmoja katika viongozi wa Kishia anaitwa Sayyid Hussein As-Sadr aliwahi kumuoa huyo mwanamke ndoa ya muta muda mrefu, miaka 20 iliyopita, walishaachana eh? Lakini wakati wanaachana huyu mwanamke alikuwa mjamzito kweli, kalea ujauzito, kajifungua, kibinti kile kikakuwa kuwa, kikawa ni kibinti ambacho kinatazamika. Muda si muda, mama anakuja kumkagua binti yake, binti naye mjamzito. Yaani watu wanakutana na mimba tu, binti mjamzito, hey, kulikoni? Ndoa ya muta. Na kama unaitakidi kuwa ni halali, ukishaambiwa ndoa ya muta hakuna kupaniki. Kwa hiyo kuletewa mimba wewe nyumbani kawaida. Yeni hii ndoa itawavutia sana vijana wapenda haramu. Lakini tujue na mabinti zetu wakienda huko wanaweza wakaja kwa namna yoyote. Sasa watu hatari zaidi ni wanawake. Watu hatari zaidi wakiingia kwenye huu msimamo ni wanawake. Manake leo atakuwa na huyu, kesho atakuwa na yule, kesho kutwa atakuwa na yule kule, na kwao hili ni halali. Inafika wakati mwanamke mjamzito haijulikani mimba ya nani.
Na wala hilo haliwahusu. Kwa hiyo mama anamuuliza binti yake, imekuwaje? Mjamzito mama, kama unavyoona. Nini tena? Ndoa ya mutaa. Haya, ndoa hiyo ya mutaa umefunga na nani wewe? Nani aliyekuoa? Akamwambia nimekutana na huyu As-Sayyid Hussein As-Sadr, yule yule aliyempa ujauzito mamie bwana akaja kutembea na bintiye. Sasa mama alistaajabu, alishangaa na alikaribia kuzimia kama hajazimia kabisa. Huyu bwana Sayyid Hussein As-Sadr alipoulizwa kuhusu hili akasema hamna shida. Unajua binti ulitembea naye yule ukamtia ujauzito mwanao, sema hamna shida, ndoa ya muta hii haina shida. Waweza ukaanza huku na mama alafu ukaja kumalizia na binti, wala hamna shida. Huu ni uchafu uliopitiliza tena wa kinyama. Inawezekana labda angekiri kwamba bahati mbaya sijajua, lakini alipoulizwa akasema hamna shida, inafaa kisheria. Kisheria inafaa, sijui ni kwa sheria gani. Huu ni mfano kuonyesha kwamba katika maafa ya hii ndoa ni kwamba mtu anaweza kuwakusanya wawili ambao si halali kukusanywa kwa mwanamme mmoja. Zaidi ya hapo, katika unyama mkubwa unaofanywa na mashia kwenye ndoa ya muta, wanajuzisha mtu kustarehe walau na binti mdogo ambaye hajabaligh, miaka 4, miaka 5. Mtu akishakipenda tu kibinti basi kwake inakuwa ni halali. Wenyewe wanasema wanakibariki kibinti kidogo. Na kuna tukio limetokea, anasimulia huyu Hussein al-Musawi ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa karibu wa al-Imam al-Khomeini kwa mashia huko. Anasimulia kwenye kitabu chake Lillahi Thumma Litarikh, na tumebainisha huyu aliuawa baada ya kutoa hiki kitabu kwa sababu aliwafedhehesha mno mashia. Ni kitabu kidogodogo kipo sokoni. Anasimulia kisa nami nitakisimulia hapa kwa mukhtasar. Anasema al-Imam al-Khomeini alipokuwa anaishi Iraq, tulikuwa tunakwenda kumtembelea sana, tunakwenda kujifunza ilmu. Wakati huo akiwa bado ni Shia, anakuja kuyasimulia haya, tayari ni mwanasunna. Anasema tulikuwa tunamtembelea mpaka mahusiano yetu yakawa mazuri. Basi ikatokea siku moja akaalikwa al-Imam al-Khomeini kwenda sehemu fulani, akaomba nasi tuongozane naye kama wanafunzi wake vipenzi. Tukashukia kwa bwana mmoja akatukirimu. Tulipomaliza ile ziara tunarudi mji wa katikati pale, tukapata mwaliko mwingine. Watu wamesikia Khomeini anatokea mji fulani, wakasema hapana, asipite hapa, tunataka ashuke hapa kidogo tupate mawili matatu. Sema tukashuka katika mji wa Baghdad, tukaenda kwa bwana mmoja ambaye asili yake ni Muirani, akatukirimu sana, na walikuwa wanajuana na Imamu Khomeini. Imamu Khomeini ni mtu wake wa karibu. Anasema mwenye nyumba kwa kweli alifurahi, akatuandalia chakula, masha Allah, chakula cha mchana kilikuwa chakula kwa maana chakula cha mheshimiwa. Lakini pia akawaalika wale wenzake wanaojuana kwamba jamani, leo Khomeini yupo kwangu, njooni mumuone, mumsalimie. Kwa hiyo nyumba ile ikasheheni watu wakati wa mchana, watu wakafurahi, mambo yakaendelea pale. Wanaingia, anasema wanaingia, wanambusu mkono, sijui wanafanyaje, anawaombea dua, sijui anawatemea mate. Hivi vyote vilikuwa vya kawaida. Anasema kwa bahati yule mwenye nyumba akasema, jamani, naomba na leo mlale hapa. Yule bwana Imam al-Khomeini akasema hamna shida, tutalala. Sasa umefika wakati wa usiku, wageni wale wameondoka, wamebaki wenye nyumba.
Anasema Hussein al-Musawi, al-Imam al-Khomeini akamwona binti wastani wa miaka 4 au 5 hivi. Lakini anasema kibinti kilikuwa kidogo kinatazamika, kijidogo lakini chatazamika. Imamu kakitazama akakipenda, miaka 4 5. Jamani, kuna mtu hapa kiongozi mkubwa huyo. Yeye umemkaribisha mtu nyumbani kwako amuone binti yako wa miaka hii, alafu amtake. Sio muhuni, kiongozi wa dini. Kiongozi wa dini umemkaribisha kwako, alafu amuone binti yako wa miaka 4 5 ampende, atabaki salama huyo? Kama hutamtoa nduki kwa mapanga. Na sijui asemaje kueleza kwamba nampenda huyu binti. Sio nampenda kama mtoto, mapenzi yale ya watu wazima. Basi kilichotokea, yule bwana Al-Khomeini akazungumza na mwenye nyumba kwamba naomba leo nilale na huyu binti huyo wa miaka 4 5. Anamwambia baba wa mtoto. Na kweli kwa baba wa mtoto ilikuwa ni siku ya furaha. Angalia akili, ilikuwa ni siku ya furaha. Kwa nini? Kwamba leo mwanangu aenda barikiwa na kiongozi wa dini. Bwana akasema huyo mchukue kalale naye. Yaani mimi sipati picha mtoto wa miaka 4 5 ambaye kama ameanza shule yuko chekechea huyo, hata la kwanza hajaingia. Maana la kwanza ni miaka 6 takriban. Kama shule yuko wapi? Yuko chekechea. Ni kitoto kidogo jamani. Basi huyu bwana akakichukua kile kitoto akaingia nacho chumbani. Usiku kucha watu wakisikia kitoto chalia tu nya nya nya. Sasa huyu bwana Hussein al-Musawi ikawa inamuuma kweli, ni Shia wakati huo, lakini akaona huu sio binadamu sasa. Yaani hapa tulipofikia hapa sipo. Kweli umepita huo usiku, wenye nyumba wala hawana habari. Yaani ukishakuwa na itikadi na imani fulani, kuna vitu vyatokea wewe wala huna habari navyo. Asubuhi wameandaliwa chai, ashakiharibu kitoto cha watu maskini. Sasa huyo Hussein anasema namtazama Imam Khomeini kama vile napinga kile alichokifanya jana. Anasema alipoona vile na yeye akapata kidogo wasiwasi. Mbona mwenzangu ananiangalia sivyo? Anasema akaniuliza, Hussein, unasemaje kuhusu kustarehe na vitoto vidogo kama kile cha jana? Yaani kuna hatua ukishafikia unakuwa huna haya, wewe ni hayawani. Khomeini anamuuliza nani? Hussein, ambaye baadaye alitubia akawa mwana sunna. Unasemaje kuhusu kustarehe muta na kitoto kidogo kile? Ni kichanga hiki wala sio kidogo. Wakati huo bado Shia akamwambia, bwana, neno lako, kauli kauli yako wewe, ukisema yafaa yafaa, ukisema haifai haifai. Wewe ni kiongozi mkubwa bana, wewe shekhe mkubwa. Akasema hivi al-Imam al-Khomeini, inna tamattu'a biha jaiz, kustarehe na mtoto mdogo yafaa, bilmudaaba wataqbil watafkhidh, kwa kumchezea chezea tu, lakini usimharibu, mchezee chezee. Wamchezea wapi mtoto huyo? Mtoto mdogo wa miaka 4, jitu zima ili lina mvi, linasema inna tamattu'a biha jaizun. Huu jamani ujambazi huu. Walakin bilmudaaba wataqbil watafkhidh, kuna maneno siwezi kuyafasiri hapa Kiswahili, yatakuwa matusi, lakini kwa mukhtasari, kwa kucheza naye. Qala amma aljimaa fa innaha la taqwa alayhi, lakini tendo la ndoa huyu hawezi. Mtoto mdogo tendo la ndoa huyu hawezi, cheza cheza naye. Sasa huyu mzee sijui alikuwa acheza naye kwa lipi mpaka mtoto alia. Maana asli ukicheza na mtoto si mtoto afurahi, utamdekeza, utamrusharusha, nyamaza kulia na mfano wake, mtoto atacheka kama hata nyamaza. Lakini huyu mzee huko chumbani alikuwa acheza naye alafu mtoto alia, pana usalama hapo? Sidhani kama palikuwa na usalama. Kwa hiyo huu ni unyama kupitia kigezo cha ndoa ya muta ambao unafanywa na Mashia. Na nimepata taarifa kwamba hawa mabwana wanaikubali hiyo ndoa. Allahu aalam, Lakini nimesikia katika maneno yao wanasema hii ndoa sisi tunaikubali. Kama hamuijui ndoa yenyewe ndo hii. Mwenye binti yake anaenda kule, mwenye mkewe anaenda kule, ajiandae kwa lolote. Mshawatoa kafara mabinti zenu. Lakini pia mwenye mtoto wa kiume ashampeleka mtoto uhunini, atahalalishiwa vitu ambavyo si vitu vya halali. Zaidi ya hapo, zaidi ya ndoa ya MUTA'A, kwa mashia ni halali mtu kumuingilia mkewe kinyume na maumbile. Kwa mashia ni halal. Ile hali hili swala ni haram. Mal'un man ata mra'atahu fi duburiha, amelaaniwa atakayemwendea mkewe kinyume na maumbile, amelaaniwa mke huyo. Wachilia mbali asiyekuwa mke, mkeo wa halali ukimwendea kinyume na maumbile ni haram, na wewe ni maluuni. Wachilia yule ambaye si mke. Nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni konde zenu, ziendeeni konde zenu vile mtakavyo. Kwa maana pale pa kutafutia mtoto ndio pa kupita. Kwa hiyo mashia wao wakajuzisha kwamba inafaa, hamna shida, bali wanaona hii ni haki katika haki za ndoa. Yeni wewe una mke alafu hamjapita huko, wewe hujamtendea haki, umemdhulumu, kuna kitu unadaiwa katika hayo maisha ya ndoa. Anapokea shekhe wao Al-Kulaini. Hatutaki kumsingizia mtu jamani, maana kuna maneno magumu bila rejea unaweza ukaingia kwenye tuhuma. Lakini tunukuu kutoka kwa mmoja katika mashekhe zao Al-Imamu Al-Kulaini, anasema kwenye Al-Kafi, na Al-Imamu Tusi anasema kwenye kitabu Al-Istibsar, maneno yanayosomeka hivi: Ani Ridha, kutoka kwa Imamu Ridha, annahu sa'alahu Safwan ibn Yahya, aliulizwa na Safwan ibn Yahya, anna rajulan min mawalika amarani an nas'alaka. Safwan anamwambia Ar-Ridha, kuna mtu kantuma nikuulize. Ehe, akamuuliza umetumwa uulize nini? Qala ar-rajulu yati imra'atahu fi duburiha. Je, mwanamume anamwendea mkewe kinyume na maumbile, hili limekaaje? Qala dhalika lahu, akasema atakavyo. Dhalika lahu, atakavyo, kwa maana inafaa. Qultu, anasema nikasema, fa anta taf'al, ina maana shekhe na wewe wafanye hivyo. Ili kidogo likawa gumu. Shekhe akaogopa kumbuka, akasema inna la naf'alu dhalika, sisi hatufanyi lakini yafaa. Sisi hatufanyi lakini yafaa. Haya ni maneno ya wasomi wa Kishia wakali, lakini ukija kwa Imamu Al-Khumaini kwenye kitabu chake kinachoitwa Tahrirul Wasila ukurasa wa 241 anasema hivi: wal aqwa wal adhharu, na kauli yenye nguvu, jawazu wat'i zawjati ma'a duburi, ni mtu kufaa kumuingilia mkewe ikiwemo pia kinyume na maumbile. Anasema ndiyo kauli yenye nguvu, sijui kwa dalili gani, lakini kwao ndiyo kauli yenye nguvu. Huu ni unyanyasaji wa kijinsia, lakini hii ndiyo ndoa ya MUTA'A. Baada ya kuyasema haya, nilichokusudia kukisema kimeshamalizika, ijapokuwa ya kusemwa ni mengi, ya kusemwa ni mengi, na wanachuoni wameandika vitabu wa kisunna wakilinganisha itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa na itikadi ya Mashia. Katika vitabu ambavyo vimewazungumzia vizuri Mashia ni kitabu kinaitwa Mujmal Aqaid Shia cha shekhe mmoja anaitwa Mamduh Al-Harbi. Ni kitabu kizuri sana. Amewazungumzia Mashia itikadi zao, akatengua hizo itikadi, lakini pia akataja sehemu ambazo wana nguvu na mambo mbalimbali na mikakati mbalimbali ambayo inafanywa na Mashia. Mimi nitaomba leo nimalizie na kitu kimoja ambacho nilikitaja hapa siku ya kwanza. Tukasema jamani, tusijipe tabu kwa itikadi za Mashia, sisi weusi hatuna nafasi peponi.
Sasa leo kwa kuwapenda weusi wenzangu, naomba nilirudie kupitia kipaza sauti. Yaani ukishakuwa mweusi sawa sawa, ukishakuwa mweusi kwa mujibu wa itikadi ya Mashia, wewe na pepo ni vitu viwili tofauti, utakwenda kuichafua pepo. Nani kayasema haya maneno? Kayasema mwanachuoni wao Al-Majlisiyu kwenye kitabu Biharul Anwar juzuu ya 69 ukurasa wa 192, na nukuu: قال عن أحمد بن إدريس ومحمد العطار معا عن الأشعري عن محمد بن الحسين رفعه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Kataja sanadi ya hadithi, amenieleza fulani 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 kutoka kwa Mtume. Mtume kasema la yadkhulu aljannata mudminu khamrin, haingii peponi mlevi wa kudumu katika ulevi. Wala sikir, sikir naye pia ni mlewaji aliyepitiliza. Wala aq, wala haingii peponi asiyekuwa na adabu kwa wazaziwe. Wala shadidu sawadi, wala haingii peponi mweusi aliyeiva katika weusi wake. Alafu hadithi inaendelea, lakini tunapopataka sisi ni hapa, wala shadidu sawad, wala mweusi aliyekolea naye pia haingii peponi. Sasa hii ni riwaya, lakini katika kuifanyia kazi hawaangalii wewe weusi wako ni wa kiasi gani, mweusi sana, mweusi kidogo, wewe na pepo hamuhusiani. Ndio maana juzi wakati tunasema tukatazamana kwa tathmini ya kishia, hapa wa peponi labda bara Hindi tu, sote sisi wengine tuliobaki hapa, sote sisi pepo haituhusu kwa rangi hizi tulizonazo. Hata maji ya kunde, wewe na pepo vitu viwili tofauti. Sharti uwe mweupe, tena weupe wa kutakata. Nani kasema maneno yao haya? Jamani, nimeeleza yapo kwenye kitabu Biharul Anwar cha mwanachuoni wao Al-Majlisi, ukurasa 192 juzuu ya 69. La yadkhulu aljannata mudminu khamrin wala sikir wala aq wala shadidu sawad. Ndio maana tukaeleza, na haya nayarudia tena, ukienda kwenye hiyo miji mikubwa, sehemu ambazo mashia wana nguvu, sharti wawe na misikiti ya aina mbili, msikiti wa weupe na msikiti wa weusi. Nikatoa mfano Arusha, pale upo msikiti wa mashia golo, Shia Black, huko mtaa wa Bondeni. Pale ni Waswahili tu, hakuna mweupe anaingia. Weupe wakija wameleta msaada, tende nini, wapaki pale nje, wenyewe sisi weusi twashusha, wao waendelea na mambo yao. Upo msikiti. Mtaa mwingine, mtaa wa Uhuru huo Arusha naielezea, kuna msikiti kubwa kwa ajili ya mashia weupe. Pale weusi wapo, lakini kazi zao ni mbili tu, usafi wa msikiti, pili kuadhini. Kishafanya usafi chooni wapi, adhini. Akishaadhini pia marufuku kuswalia pale. Yeye aadhini, alafu akaendelea na shughuli zake nyingine. Kama swala ataswali huko juu kwa wenzake wenye rangi mfano yake, watu wa motoni. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ukiwa mweusi kwenye mashia wewe ni wa motoni. Jamani, mnisikilize vizuri huko mnaonisikiliza. Kabla hujaamua jiangalie na rangi pia, pamoja na mabaya yote, lakini kabla hujaamua jiangalie na rangi. Kama rangi yako ni hizi zetu, wewe baki huku huku, kule huna nafasi. Kama una kirangi rangi kidogo, ndo angalia yale mabaya mengine kwamba huku kuna 1 2 3 4 5. Lakini kama rangi yako ni hii rangi ya mkaa, wewe wala usijipe tabu. Kule unakokwenda wanaamini kwamba peponi hakuna nafasi yako. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah tuongoze, aviongoze vizazi vyetu. Yoyote ambaye anautafuta Uislamu kwa shari, Allah Azza wa Jalla amzuie na shari hiyo. Tulikuwa tuzungumze vile vile mahusiano Ya Mashia na Mayahudi, ijapokuwa tumeona mwanzilishi nani, lakini muda sio rafiki tena. Lakini pia tulikuwa tuzungumzie itikadi ya takia kwa Mashia, ule usiri na kuficha baadhi ya vitu, lakini nafikiri watakaojaliwa kuwepo huenda wakayasema haya na mengine mengi ambayo tunatakiwa tuyatambue. Kikubwa hapa jamani ni kupeana ilmu na maarifa kama tulivyozungumza, ili ikitokea mtu kwa utashi wako umeamua, uwe umeamua, lakini wajua wenda wapi. Maana hakuna ambaye atashikwa mkono usiende huku, hayupo. Kila mtu atafanya maamuzi yake, lakini wakati unafanya maamuzi basi ufanye maamuzi ukijua kwamba ninapokwenda mwisho wake ni 1, 2, 3. Tumeyazungumza haya kwa ujumla, lakini kuna mengi ya kuyazungumza. Ilikuwa kuona labda swala ya Mashia wanaiswalije, kwa nini wao wanakusanya na wao huswali juu ya vidongo pia, hawasujudu juu ya ardhi hii ambayo tunasujudu, na mambo mengine mengi. Kadri tunavyopata muda au wale waliopo wanavyopata muda, tunaomba haya masala yaendelee kubainishwa. Wallahi inawezekana ikawa hii ni kheri kupitia shari. Maki haya maneno tulikuwa tunayasema kabla hatujapata ugeni, lakini inawezekana kuyaelewa kidogo ilikuwa mtihani. Lakini tuko katika kipindi ambacho hii ilmu sasa inahitajika, na alhamdulillah watu kidogo wanaonyesha kwamba wanahitaji na wanataka kujua. Kwa inawezekana kupata hawa wageni tukaona kuwa ni shari, lakini ni kheri kwa namna nyingine kwamba watu wanazidi kuongeza maarifa na kuyajua kwa undani zaidi masala ya kiitikadi. Wa kuwachunga sana ni hawa wana wadogo hawa, na wana wadogo huwa hawafikiwi isipokuwa kupitia wazazi wao. Kuna sehemu ukiwepo inawezekana si za sawa, lakini kuna nafuu. Kuna sehemu ukiwepo inawezekana si za sawa, lakini kuna nafuu, tofauti na huku. Huku si sawa na nafuu pia haipo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kama itakuwa kuna maswali, he wallah, kama hakuna basi tuwe tuko mwisho wa ratiba. Naam.
Nataka niulize hapo kwenye tunaona kwamba kuna hadithi hapo inazungumzia kwamba watu weusi hawataingia peponi. Alafu wale mashia wamejenga misikiti miwili, kuna watu weupe na weusi. Na labda kwamba wameshapata dondoo, wamejenga msikiti huu wa watu weusi na wanaswali. Baada ya kuswali, yani lengo lake nini? Hawa watu waliojenga msikiti mweusi, nini msikiti wa watu weusi? Kwa sababu tunajua kwamba wakiswali watu wataingia peponi, na huko hadithi ile imeshafunga na wanazisoma.
Yani kama tulivyoeleza katika misingi ya itikadi zao ni pamoja na takia, ile kuficha mambo. Kwa inawezekana hii hadithi akwambia pia sio sahihi, ijapokuwa kwao hakuna sahihi na dhaifu. Kila kilichopo kwenye vitabu vyao sahihi. Tena kitabu hiki Al-Kafi tumetaja Biharul Anwar ni katika vitabu vikubwa, ni kama vile Sahihi Muslim kwa Mashia. Kwa hiyo haya yapo na mengine mengi, lakini kinachotokea ni nini? Baadhi ya Mashia hawajui huu uhalisia, lakini hata wale ambao wanajua inawezekana wakaficha kwa maslahi yao binafsi. Sababu sehemu nyingi ukiangalia walioingia huko wamepelekwa na maslahi binafsi. Hata baadhi ya walimu sio kwamba asili yao wameusomea huo Ushia. Mbwasha. Wamekuja labda kuadaiwa na mbwasha, ukaparazwa parazwa kidogo ukapigwa msasa, lakini unakuta vijana wengi walioingia kama mashehe wamesomea huku kwenye utaratibu wa kawaida. Lakini si unajua mbwasha jinsi zilivyokuwa na nguvu. Tunamuomba Allah atunusuru pamoja na walimu wetu hapa. Unaweza ukasikia kesho kesho kutwa kuna mwalimu kahamia kule naye atetea madhehebu. Nini, aweza akatiwa gari, akatiwa nyumba ya maana na mshahara wa kutosha zaidi ya hapo, mavyakula sijui vitu gani, kila mwisho wa mwezi kaekewa ndani ya nyumba. Kwa njaa hizi mtu aweza ukateleza kidogo. Allah atupe thabati. Mbona uitikii Sheikh Abdullah? Au haya maelezo umeyaona ni fursa tena? Jazakumullahu khairan.